A'udhu billahi samil alimi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ikhwatul kiram. Naam, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunaendeleza tena maudhui kama ilivyo ada, na leo katika maudhui hii nitazungumzia al-fathu lifathi kulla abwabin mughalliqa wa taysiri arrizqi. Hii maudhui yetu itazungumzia namna ya kufungua kila milango iliyofungwa na namna ya kufanyiwa wepesi katika riziki zetu. Twende pamoja na mimi mpaka mwisho ili uweze kupata faida, nini cha kufanya ili milango iliyofungwa, yaweze kuwa imefungwa kichawi, yaweze kuwa imefungwa kwa hasad, yaweze kuwa imefungwa kwa vijicho, yaweze kuwa imefungwa kwa namna mbalimbali, lakini pia na kufanyia wepesi wa riziki zetu. Nitakwenda kuelekeza namna ya kufungua milango hiyo biidhnillahi tabaraka wa taala kupitia aya za Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Lakini kabla ya kuingia huko, ndugu zangu, niwashukuru sana wale ambao wanaendelea kusubscribe, lakini na wale ambao tayari wameisha kusubscribe chaneli yetu hii pendwa, na wale ambao pia bado hawajasubscribe, insha Allah tuendelee kusubscribe. Niseme wote kwa ujumla ambao mnafuatilia chaneli hii ya Abuu Imran Online TV, fajazakumullahu khaira fi dunya wal akhirah. Allah kulipeni duniani na akhira kwa muda wenu mnaotenga kwa kuweza kufuatilia darasa zetu. Naam, unachotakiwa hapa kufanya ndugu yangu katika imani, ikiwa milango unahisi imefungwa, milango ya riziki, milango ya mambo mbalimbali. Kuna watu leo hii ndugu zangu wanateseka, mambo hayaendi sawa sawa. Kuna wengine wanatafuta kazi hawapati, kuna wengine wako katika kazi lakini maendeleo wallahi hayapatikani, riziki haziongezeki, watu wako pale pale hawasongi mbele. Sasa cha kufanya ukikusudia kufanya hii amali, basi swali raka mbili, swali raka mbili sunnatil haja. Baada ya kumaliza kuswali raka mbili sunnatil haja, mfanya kusoma aya zifuatazo. Al-aya, aya nambari 52, Suratul Maida. Katika Suratul Maida aya nambari 52 inayosema baada audhu billahi minash shaitani rajim, fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrun min indihi. Fa'asa Allahu an ya'tiya bil fathi au amrun min indihi. Utaisoma aya hii mara saba. Kisha baada ya kumaliza kusoma aya hii mara saba, utasoma khamsu awwalu ayati min suratil fathi. Utasoma aya tano za mwanzo wa suratil fathi, inna fatahna laka fatahan mubina. Aya tano za mwanzo wa suratil fathi utazisoma hizo, sio suratul Fatiha. Kuna tofauti ya suratul Fatiha na suratul Fathi. Suratul Fathi inaanza na inna fatahna laka fatahan mubina. Hiyo utaisoma aya tano za mwanzo wa sura hiyo, utazisoma pia mara saba. Kisha utasoma suratu Inshirah au suratu Sharhi, ni hiyo hiyo moja. Inshirah au surati Sharhi ni hiyo hiyo moja. Alam nashrah laka sadrak, utaisoma pia mara saba. Kisha baada ya kumaliza hapo utasoma suratun Nasri, idha jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi, mpaka mwisho, utaisoma nayo pia mara saba. Kisha baada ya hapo, ndugu yangu mpendwa mtazamaji, utasoma yani utahesabu salatu ala nabi mara 1000. Utaisoma swala ala nabi, swala ala nabi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wasahbihi wasallam. Hii pia yatosha kabisa, utaisema hii mara 1000. Kisha baada ya kumaliza utasema jina la Allah subhanahu wa ta'ala, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu ya Alim, ya Fatahu, ewe mwenye kufungua, ya Alim, ewe mjuzi. Utazisoma hizi, haya majina Mwenyezi Mungu mawili utayasoma mara 313. Kisha ukishamaliza hapo, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa lugha yoyote ile akufungulie milango ya riziki, akufungulie upate kazi, akufungulie upate mke, akufungulie upate mume, akufungulie uweze kujenga nyumba, akufungulie mambo mbalimbali ambayo unayatamani yawe ni ya kheri. Basi wallahi Ukidumu hii, fanya hivi sabata ayami, kwa muda wa siku 7 utaona matokeo yake, na kama hujaona matokeo zidisha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakujibu kwa utaratibu huu utakaotumia biidhnillahi tabaraka wa taala. Utakwenda kufungua milango iliyofungwa pengine muda mrefu sana, utakwenda kufungua riziki mbalimbali biidhnillahi tabaraka wa taala. Wallahu alam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.